Kwa miezi miwili kiwanda hiki cha shirika la huduma za vijana kwa taifa NYS kimekuwa na shughuli chungu nzima. Vijana hawa wa NYS wakijumuika kushona maski kadri ya uwezo wao. Hadi sasa jumla ya maski milioni 1.7 tayari zimetengenezwa na shirika hili tangu zoezi hili kuanza.
Wale ambao wamehitimu katika chuo hiki sasa baadaye tukawaajiri, sasa ndio wanasaidia sisi kutengeneza hizi sare na pia the masks.
Hii leo waziri wa utumishi wa umma, vijana na jinsia Profesa Margaret Kobia akizuru makao makuu ya NYS kwa shughuli ya kutoa msaada wa barakoa na zaidi ya shilingi nusu milioni kwa makundi ya kina mama na makundi ya mapato ya chini kuyapiga jeki wakati huu mgumu wa COVID-19.
Besides the others who I know quite a big number is also working around the locusts, spraying, and also the flooding. So when we look at all that total sum, I think we feel very proud of you.
Wale ambao wako kwa vikundi ndio wachukue pesa waanze kuendelesha maisha yao saa hii, kwa sababu tunajua sisi sote na COVID, biashara zile ndogo ndogo ziko na shida.
Mwishoni mwa siku, wakati ambapo mashine hizi zitakapozimwa, jumla ya barakoa 90,000 zitakuwa zimetengenezwa katika kiwanda hiki kilicho ndani ya shirika la huduma za vijana kwa taifa NYS.
Ni mingi hizi, kila mtu anapata.
Wakati huo huo, wakazi wa Pangani eneo bunge la Starehe wamefaidi na chakula cha msaada kutoka mbunge wa eneo hilo Charles Njagua Kanyi. Mbunge huyo akikanusha madai ya kuhusishwa na msaada wa chakula cha sumu siku chache zilizopita.
Mimi nataka niambie wale wanasiasa wanataka kufanya siasa na chakula na maisha ya watu wakome kabisa.
Zaidi ya wakazi 600 wa Mukuru kwa Reuben vilevile wamefaidi chakula cha msaada kutoka kwa mashirika yasiyo ya kijamii. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.